Hujambo.
Sijambo sana.
Kulingana na wewe kwenye hii sekta ya pikipiki, unaona kama Ruto amewaconsider in any way?
Hii serikali bado watu wa pikipiki haijawaangalia, kwa sababu ukiangalia kama saa hii watu wa nduthi wengi hawana pikipiki zao, wanakomboa, na hizi pikipiki za kukomboa tunanyanyaswa kwa sababu wenye wanatukomboeza pikipiki wanatulipiza pesa mingi. Ukienda kuchukua loan pato unalipizwa bei kali sana, kwa sababu unalipa pikipiki almost three times bei ya kawaida. Kwa hivyo serikali haijatuangalia watu wa pikipiki, hata kama tunachangia kukua kwa uchumi wa nchi, si pia tumewachwa kando. Sasa hapo tuko na shida, tunaomba serikali tuangalie.
Okay, kulingana na pande yangu, serikali hatuwezi chukua hatua kusema serikali haijafanya mambo yake. Bado kuna muda. Kulingana na sasa muda yenye imepita, tunaweza sema hatujaona matunda yake, lakini labda baada ya miaka 2, 3 tunaweza ona matunda yake.
Na kwenye asilimia 1 mpaka 100 unaweza kuipatia serikali hii asilimia ngapi?
Kwa saa hii, kwa hii mwaka moja naweza wapee 2. Ndio.
Hii serikali yenye iliingia kwanza, tumeathirika sana kwa sababu mapato irudi chini. Hata watu wengi hasa hii sekta yetu ya bodaboda, vyenye tulikuwa tunapata hapo nyuma hatupati. Hata mtu unashindwa kutimiza mahitaji ya kifamilia, hata shule hatuwezi lipia watoto shule kwa sababu mapato irudi chini. Kwa hivyo serikali venye imeingia mwaka ya kwanza, uchumi haijarudi normal, sasa tuko na shida. So mimi kitu nasema hii serikali bado haijafanya kazi, iko chini.
Naam, na kuna vile wanasema wanaweza ongeza wakati. Labda kuna hii mswada wa kuongeza miaka 2, badala ya kwenda miaka 5 aende miaka 7. Unaona aje kulingana na hilo?
Sisi hatuhitaji miaka 7, tunataka serikali iende miaka 5 ili mtu akifanya vizuri tumrudishe. So hii ya kujiongezea miaka 7, serikali inaweza kuwa mbaya, tuumie. So hatuhitaji muda mrefu, wacha mtu aende kipindi ya miaka 5, tukiona kazi yake ni mzuri tumrudishe, tukiona kazi yake sio mzuri aende nyumbani.
Na kwa asilimia 1 mpaka 100 kwenye uongozi wa Ruto unaweza kumpatia asilimia ngapi?
Asilimia 17.
17. Kwa nini?
Bado hii serikali watu wengi wameenda pale kujinufaisha, kwa sababu kitu ya kwanza unaendelea kujiwekea mapato yao ikuwe sawasawa, lakini sisi mtu wa chini hatujali. Kwa hivyo hatujaona kitu yenye uchumi imeimarika, bado tuko na shida. Kwa hivyo hii serikali bado hii mwaka ya kwanza haijafanya kazi.
Na kwa miaka hii ambayo imebaki 5, kulingana na vile serikali iko ni kwamba anaenda miaka 5 kabla mswada hujapita ama hautapita, si ndio? Wewe unaona aje atakuwa ameweza kutimiza aliyoahidi kwa hii miaka 4 ambayo imebaki?
Bado tunangoja kwa sababu venye ameanza mwaka ya kwanza, wacha tuassume hii mwaka amekuwa na changamoto mingi, tutampea bado hiyo miaka 4 tuone kama baada ya kumaliza mwaka ya kwanza hiyo miaka 4 imebaki. Sasa ameshashika serikali, ameona venye serikali inaendeshwa, ataweza fikia ile goli wa Kenya wanahitaji, uchumi ndio ikue bora kidogo, ndio tuone angalau kama tutaona mambo zingine za mbele venye zitakuwa. Lakini kwa saa hii bado hatujaona ile mikakati ameweka ambapo imetupea matumaini ya kwamba mambo ya mbele itakuwa sawa sawa. Bado tuko na shida kwa sababu tunaona hii serikali bado haijakuwa mambo yake haijakuwa bado. Kama sasa ukiangalia wanaendelea kuzungumzia mambo ya partisan na bado hiyo team haijakamilisha kazi yao. So hiyo inatuonyesha kwamba hatujajua mwelekeo serikali itachukua ni upi baada ya hayo mazungumzo kuisha, kama uchumi itakuwa sawa sawa ama itaendelea kuwa mbaya.
Naam, na labda kuna uzuri wowote unaweza sema kuhusu uongozi wowote? Ni kweli tumesema hayo yote, lakini kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Na labda wewe umeuona uzuri upi kwenye serikali ya Ruto?
Bado sijaona uzuri mimi, sijaona bado.
So mimi siwezi sema ati serikali ni mbaya. Juu hata kabla serikali ingie, maisha bado ilikuwa imepanda juu. Kwa hivyo ni jitihada ya hii serikali iangalie kwa udi na uvumba.
Kwa hivyo bado huna matumaini na hii serikali?
Kwangu mimi naweza sema matumaini niko naye, kwa sababu tuliichagua serikali na serikali ni serikali.
Na kuna hizi pikipiki ambazo serikali imeleta, pikipiki za stima, unaona kama zitawasaidia kama wana bodaboda ama kutendaje?
Hizo pikipiki, jambo la kwanza hata hatujaziona.
Na hatujaelimishwa venye zinafanya kazi, hatujaziona. Unajua Kenya kama kawaida, venye tumeambiwa hizo pikipiki zinahitaji kuchajiwa, na unajua sehemu nyingi watu wengine kama si hasa watu wa pikipiki, mapato yetu iko chini, wengine tunakaa mahali hata stima hakuna. So sielewi venye tunazitumia kwa sababu naona kama mapato ni changamoto. Tunahitaji zikuje tuzione, angalau tuone kama tunaweza kusaidika nazo, lakini hata tumezoea za mafuta kwa sababu mafuta iko kila mahali na ni rahisi kutumia. Hizo teknoloji ya nje hatujaelewa kwa sababu hatujaelimishwa, hata Kenya haijaimarika. Juu stima iko kila mahali. So sisi tunahitaji pikipiki ambayo tumetumia tumezoea, juu mafuta iko rahisi kutumia.
Kwa hivyo kulingana na wewe unaunga mkono ama hauungi mkono?
Mimi siungi mkono hiyo ya stima.
Asante sana. Huyo naye ana mambo ambayo ametuambia na ni maoni tofauti, kila mmoja na maoni yake, na imekuwa Steven kutoka.